Nikukaribishe sana Rabaone, na leo tupo kwenye Rabaone Stationery. Leo tunataka tufungue printer na kama unavyoona imeandikwa mini printer. Printer hii ni nzuri sana hasa kwa wajasiriamali ambao wanazalisha bidhaa au kwa mtu yeyote ambaye anahitaji kuwa anaweka labda expire date au kuweka manufacture date zile. Hii ni printer nzuri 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 sana, inaitwa mini printer. Okay, kuna kuja na kifaa hiki imeandikwa DC Inkjet Printer Use. Okay, tutajua kazi yake nayofanya huko baadaye. Inakuja na operating instruction of Mini Plus. Okay, nadhani ni user manual. Inakuja na kalamu ndogo, inakuja na waya wa USB na hii ni USB type C. Inakuja na cable, USB cable ya kuchajia. Hii ni ink cartridge. Alafu hii ndiyo printer yetu. Kwenye boksi kumebaki nini? Kwenye boksi kumebaki ni mkanda, yes. So tuongelee kuhusiana na printer hii ndogo. Hii ni printer ndogo kwa niaba ya kuweka, yaani ya kuandika kwenye bidhaa ndogo ndogo, yani ndio kitu kizuri sana. La hizi ziko saizi kama tatu hivi, ipo saizi kubwa, ipo saizi ya kati na hii hapa saizi ndogo. Zinategemeana mteja wewe utahitaji ipi, au inategemeana wewe mwenyewe muhusika utahitaji ipi. Kabla ya yote nitakuacha kwanza kwa dakika kama mbili hivi nisome kwanza maelekezo, kisha tuje tuangalie namna ya kufanya haya. Okay, kitu cha kwanza lazima tuweke hii hapa cartridge. Cartridge yetu ni hapa Ink Technologies. Hapa kuna cover hapa, kwa hiyo tunatoa hii cover hapa. Okay, tukishatoa hii cover tunapachika inki yetu hapa. Sawa, tunaangalia upande huu na huku kwenye mashine pia imeonyesha. Kwa hiyo tunaweka hivi. Okay. Okay, kwa hiyo hapa tutaiwasha. Okay, tujaribu kwanza kuprinti tuone itaprinti au la. Okay, nitaweka hivi kisha nitalaza hivi, alafu nitagusa hapa mara moja, lakini kuna namna huku lazima useti kwanza. Ila nataka nione, je, nikiweka hii demo hapa itakubali? Yes, nadhani umeona. Narudia tena. Yes. Kwa hiyo ni kwamba ukibonyeza ikilia tip unatembea nayo, yani una slide hivi ili iandike, una slide kutembea huko. So hiyo ni demo ambayo ilikuweko hapa. Sasa sisi tuweke sasa maneno yetu sisi tuone itakuwaje. Okay, ngoja niangalie, tunaenda hapa. Okay. Ehe, tunakuja hapa file au to edit. Unaweza ukaenda file hapa, file unaonyeshwa kwamba nini new, yani hapa ni local USB found new rename. Sawa, kwa hiyo unaweza ukaja labda hapa new, hapa kuna save na kuna save as, ndio ile PDF sijui nini, unaweza ukafanya kila kitu unakifanya hapa. Ngoja kwanza mimi nije new hapa, new nitaandika nini? New file natakiwa niandike hapa new file hapa nita rename kwa moja. Kwanza nifute kwanza hii iliyoko, niandike hapa raba 1. Okay, nikishaandika raba 1 nagusa hapa okay.
Ni jina, yani nimeandika jina la hii printer. Alafu sasa nitakuja hapa add, nitakuja hapa kwenye add, nitaangalia nataka ni add kitu gani. Barcode, verification code, nitaweka kitu gani ninachokitaji, namba, format file, new table au kitu gani, au date. Sawa, kama ni date nitagusa hapa kwenye date ili niandike tarehe sasa. Sawa, hii ni 2020 ngapi? Okay, naandika hapa 2024 mwezi wa 6. Leo ni tarehe 14. Okay, nagusa okay. Sasa hapa pia nimesahau, sijaweka zile nini bumps zile za mikato, lakini okay, twende kama ilivyo. Kwa hiyo hapa to bold. Aha. Hapa tunagusa hapa juu, okay. Sawa. Sasa nataka ni print hii tuone itakavyotokea. Okay. Hii hapa sasa nimeibold, naona kama haionekani vizuri kwa vile nimeibold, itakiwa nipunguze hizo nini. Kwa nitakachofanya tena nitajaribu kuprint kwa mara nyingine. Yes, nimeibold ambayo ilikuwa ni 2024 mwezi wa 6 tarehe 14, lakini sasa nimekuambia nimesahau kuweka ile mikato. Sasa hii ni kwamba ukishakuwa na mashine yako au na printer yako utajaribu mwenyewe sasa kuwa unaiweka mikato, kuwa unaweka nini. Hizi ni setting ambazo binafsi yako wewe utazifanya ili kutengeneza kitu ambacho wewe unakitaka kitokee kwenye hii hapa. Na kama kawaida tuweke kwanza 30 au tuweke 32. Okay. Ya, na hapa pia unaweza ukabadili hii nini format, yani font, sorry. Hapo unaweza ukabadili font, unaweza ukaweka Arial, sijui Tahoma, sijui nini, unaweza ukabold, vitu vyote viko hapa, vyote unaweza ukafanya. Hii inakuonyesha kila kitu. Sawa? Kwa hiyo sisi tuweke kwanza hiyo, tumeweka 32, tukubali kwanza 32 hiyo hiyo, tujaribu kuiprint kama jinsi ilivyo. Okay. Yes, angalau hii 32. Yes, hii 32 imeonyesha kidogo Rabaone product imeonekana. Sasa mfano labda kama una print vitu vidogo, hii 32 inafaa au 28 au 25 inafaa sana. Okay. Kwa hiyo nilitaka tu nikuonyeshe kwa haraka haraka, lakini humu kwenye hii printer kuna mambo mengi. Unaweza kuiunganisha hii printer na laptop, kutoa mambo, kutoa vitu vyako kwenye laptop kuvileta kwenye printer na ukafanya hiyo kazi. Pia unaweza ukaedit vitu vingi sana, ukaedit ukaweka labda barcode kama unazo, ukaweka labda nini ya kuscan kama unayo. Na unaweza ukaweka vitu vingi sana ambavyo wewe unavyo ukaviweka humu ili kufanya kazi. Ina print kwenye karatasi, mfano kama hii hapa ina print, kama hapa hivi ina print. Ngoja nikuonyeshe kwenye mifuko ina print, nikuonyeshe. Yes, nadhani unaona imeprint Rabaone product. Kwa hiyo ina print kwenye mifuko, ina print kwenye karatasi, ina print kwenye mbao na ina print kwenye vitu vingi sana. Hii printer ni printer ndogo, lakini inafanya kazi kubwa sana. Kwa wale wajasiriamali ambao wanataka kuweka expire dates kwenye bidhaa zao, hii hapa inawafaa. Na ukimaliza kuprint lazima ufunike hii. Sawa? Lazima ufunike hii. Kwa hiyo hapo unaweza ukaja na ukafunika hivi kwamba isichafuke hii, ina mfuniko wake kwamba isichafuke. Pia hapo wanakuonyesha kwamba hapa imeprint vingapi? Vitano, lakini hapa kumebaki viprinti mara 99,995. Kwa hiyo na printi vitu vingi sana kwa muda mrefu, na kila kitu kiko hapo. Unaweza ukaandika maandishi yako, unaweza ukaweka maneno yako, unaweza ukafanya kila kitu, na unaweza ukaangalia, bwana, nataka ukubwa huu, ukubwa huu, ukubwa huu. Kwa hiyo inafanya kila kitu. Hii ni printer nzuri sana, Mini Plus au Mini Printer Plus. Yes.
Kama unavyoona, bei ya hii printer ni ndogo ndogo hivi, lakini usishangae ukaambiwa inauzwa shilingi 200,000 au 250,000 au 300,000. Usishangae, ni ndogo hivi lakini inafika kwenye hiyo bei. Ni printer kama printer zingine, sema tu haiwekwi karatasi wala nini, na haiandiki maneno mengi, haiprinti maneno mengi, lakini na printi inaweza kaprinti hadi, si unaona umepewa kabisa ubao hapo, unaweza ukaandika maneno yako yote ukajaza hapa na ikafanya kazi tu vizuri. Kwa hiyo ni printer kama printer nyingine, sio kwa vile ni ndogo hivi ukienda dukani ukaambiwa bwana hiyo printer ni 300,000 ukashangaa. Hapana, ndiyo bei yake. Na nimesema kwamba zipo size tatu, ipo hii ndogo, ipo ya juu ya huyu na ipo ya juu kabisa ambayo yenyewe unashika kwa kutumia, kuna mshikio huku, kuna mshikio huku. So unaweza ukatafuta ya kwako na wewe na ukaanza shughuli ya kuprinti bidhaa zako. Sasa hivi kwenye expire date sio lazima uandike kwenye lebo kabisa kule, hapana. Unaweza ukatumia hii hapa kwa kuandika expire date, kwa sababu mfano labda niongelee labda kitu kimoja ni kwamba unaweza labda ukaenda wakakutengenezea wakakudesignia zile karatasi au box. Sasa tuchukulie mfano wa box au sticker, wakakudesignia ukatoa sticker box nyingi sana. Sasa ikakuta zile mwaka ule ulioweka kwamba zina expire, ule mwaka umefika na wakati zile box bado unazo ndani, utafanyeje sasa na wakati zile box bado unazo? Kwa hiyo ndio maana kwamba unatakiwa uache sehemu ya uwazi, alafu utumie mashine kama hizi kuweka tarehe zako wewe kulingana na siku ambazo utakazotumia zile bidhaa zako. Kwa hiyo printer hii ni nzuri sana kwa wafanyabiashara, printer hii ni nzuri sana kwa wajasiriamali, na unaweza ukatafuta ya kwako ukapata ya kwako na ukaanza kufanyia shughuli. Mimi tayari nina ya kwangu hii hapa, na hii ni kwa niaba ya shughuli zangu. Nilikuwa nasumbuka sana, unakuta natoa stika nyingi sana. Ule mwaka nilioandika kwenye stika unakuta mwaka umeisha wakati stika bado zipo nyingi. Kwa hiyo unakuta zile stika zote unaenda tena zote unafanya nini? Unachoma. Kwa hiyo ulikuwa unaingia gharama ambazo hazina hata umuhimu. Lakini ukiwa na printer hii ndogo utafanya kazi yako kwa uzuri na bila pressure yoyote kuhusiana kwamba mwaka umeisha sijui nini na nini. Hapana. Kazi yako ni kuprint tu sticker, zinakuja zina sehemu ya wazi ile ya kujaza, unajaza. Hata barcode au nini item code zile, kwa maana sio Tanzania wengi hatuweki item code, lakini zile item code unaweza ukaziweka hapo na mambo yakaenda vizuri bila shida yoyote. Karibu sana Rabaone Stationery ya Rabaone.